Kimsingi tumetoka kutembelea mradi wa nyumba wa mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Kama ambavyo tunasema tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye. Kwa hiyo hapa kuna nyumba ambazo zipo za gharama tofauti tofauti, lakini ni nyumba ambazo unaweza kulipa kwanza 10%, then hiyo amount ilobaki ukawa unalipa kama mpangaji, baada ya muda ikawa nyumba yako. Wenzetu wanaita mortgage. Kwa hiyo hivi tulikuwa tunaviona tu nchi zilizoendelea na wapi, lakini NSSF kwa sababu wanajali na wako kwa ajili ya kujenga maisha yako ya sasa na baadaye, wameona kuna haja ya kwenda mbele zaidi, ukiachana tu na ukusanyaji na utoaji wa mafao, lakini wana miradi na hii miradi ipo kwa ajili pia ya kusaidia, ni kama service, kwa sababu nadhani kama wangeziweka nyumba hizi kibiashara moja kwa moja gharama ingekuwa kubwa zaidi ya iliyowekwa, lakini pia muda ambao wameuweka wa kulipa ni muda rafiki sana. Kama mtu kweli una malengo ya kumiliki nyumba yako ya kisasa, tuko Kigamboni na ni karibu na maeneo ya bahari kabisa. Nyumba ni nzuri, zimejengwa kwa uimara na ubora, kwa sababu pia kwenye swala la majengo NSSF wamekuwa wakijenga kwa muda mrefu sana. Kwa mimi pia nimejionea na naahidi, kwa sababu mimi ni mwanachama wa NSSF, lakini naahidi pia nitakuwa mmoja wa wakazi wa hapa tulipo. Kwa hiyo kwa sababu ni rahisi zaidi. Mfano nyumba ya milioni 130 na ukiambiwa 10% ni kama milioni 13, ambao vijana wengi wanaweza kuopt kununua gari sijui Crown au nini, ambayo of course scrap value yake kudepreciate ni rahisi sana. In terms of miaka 15, gari utakaonunua leo kwa milioni hata 50, in 2 years later itakuwa imedepreciate kwa kiasi kubwa sana. Even insurance companies zinajua kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo lakini nyumba hii ukilipa leo milioni 40, let's say mfano rahisi, wengi wetu unakuta umepanga labda sehemu fulani na una kiwanja labda tuseme Magupande au Goba au wapi, kiwanja hiko umenunua milioni 50 au 40. Sasa kuliko kununua kiwanja na ukalipa kodi ile 50 au 40 unaweza ukalipa kama down payment, alafu ukawa mpangaji kwenye nyumba yako, ukawa usumbuane na watu kwenda site, usumbuane na mafundi, uko kwenye nyumba yako ambao baada ya miaka 10 watoto wako watajivunia ukiwepo ukiwa haupo, lakini utakuwa umefanya jambo la msingi. Kwa kufanya maamuzi sahihi kwa kujenga maisha yako ya sasa na baadaye. Na wahasa zaidi vijana wenzangu, kwa sababu sisi kwetu ndo hii, ukiambiwa miaka 15, wakati huu una nguvu, miaka 15 unaweza kuona ni mbali, lakini ni mifupi sana. Yaani mimi nikipiga hesabu miaka 15 au 10 nyuma, ni juzi tu nilikuwa chuoni, na kama ningeweza kufanya maamuzi fulani, ni vitu vinawezekana, kwa sababu kwa mwanafunzi wa chuo wakati mwingine kiasi kama cha milioni 13 unaweza kupata. Kwa hiyo kufanya maamuzi ya namna hii kwa vijana wenzangu ambao tunawaza kununua magari, tunawaza kupop vitu vile vitatu, nadhani ndio muda sahihi wa kuwekeza kwa baadaye, kwa sababu bado tuna muda kwa kadri tutakavyobarikiwa na Mungu, lakini pia ukipanga plani ya maisha, plani nzuri ni za muda mrefu. Kwa hiyo tunawashukuru sana NSSF kwa kuleta mradi huu, lakini tuwaunge mkono kwa kununua nyumba hizi ili waendeleze miradi mingi mingine endelevu kwa ajili ya watu wote. Asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana, piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Cha kwanza, NSSF wanatutakia mema. Kukutakia mema, mtu anayekushauri bwana ulewe, uvute bangi, uvute unga, huyo sio mtaka mema. Mtaka mema ni yule ambaye anakuonyesha sehemu ya kukustiri kesho na kesho kutwa, hata utakapokuwa upo hapa duniani wakajua kuna nyumba yako sehemu.
Identity kubwa ya maisha yako ni nyumbani kwako. Asikudanganye mtu yoyote. Utakuta kuna watu jioni mkishamaliza mnakunywa mpaka saa 7, ukimwambia oh tuondoke wasikie tupige ya mwisho mwisho, ujue huyo hana pa kulala. Mwisho mwisho vipi rudi nyumbani? Huyo hana pa kulala. Lakini mtu ambaye mwenye pa kulala akijogea kidogo anarudi wapi? Nyumbani. Kwa hiyo sisi tuwashukuru NSSF. Lakini kikubwa zaidi kwa wasanii wenzangu, tumekuwa tunanunua manguo ya bei, tumekuwa tunanunua magari ya bei, tumekuwa tunafanya birthday za bei, tumekuwa tunasafiri maduniani huko. Unataka tu uonekane kwamba na wewe unapanda mandege makubwa. Lakini ukiulizwa wewe unaishi wapi? Oh, mimi nimepanga nyumba ya milioni 1. Ukipiga hesabu nyumba ya milioni 1 mara mwaka ni milioni 12. Lakini hiyo milioni 12 umeishi katika hiyo nyumba ndani ya miaka 10. Hujawahi kumiliki cha kwako. Hujawahi kumiliki cha kwako. Lakini wewe tu una ule ujuzi kujiona superstar eti kwamba mimi naishi Mbezi, lakini uishi katika nyumba yako. Unaishi katika nyumba ya kupanga. Mjanja ana kwake. Na kwake huko huko. Imagine leo unaenda kukaa kwenye gorofa kama hii ambayo mimi nimechukua hapa. Gorofa kama hii ni 500,000. Ukipiga 500,000 mara mwaka unapata milioni 6. Katika milioni 6 ndio leo mimi mtajua mimi msomi. Mathematics nimetembea sana. Katika milioni 6 katika 500,000 au sio bwana? Katika nyumba ambayo umeenda kupanga milioni 1 inabaki bei gani mara mwaka? Milioni 12 kutoa milioni 6 inabaki bei gani? Inabaki milioni 6. Milioni 6 ukidumbukizia NSSF upate ya kwako. Unapata ya kwako. Kwa hiyo maisha ni mbinu tu, ni akili yako inavyoamua. Kwa hiyo NSSF wameturahisishia kazi. Niwaombe wasanii wenzangu, muda wa kufa maskini kwenye awamu ya Mama Samia hataki. Mama Samia hataki kumuona mwananchi wake anakufa maskini, anaza kwamba oh, sina nyumba, hali ngumu, na kati ulikuwa una uwezo wa kulipa bili ba mpaka 500,000.
Au nyumba hizi zenye thamani tofauti tofauti na muonekano tofauti tofauti. Sasa hii imenipatia picha kamili kwa nini wao NSSF wanasema tunajenga maisha yako ya sasa na ya baadaye. Sasa wameyajenga haya hapa tunaona, inabidi tuje tuishi huku. Ya baadaye ndio yale ambayo tumezidi kuzungumza kwamba wamezidi kutoa fursa kwako pia ambaye umejiajiri, kwako pia ambaye kwenye sekta binafsi, na wewe pia kuweza kujiwekea hazina yako kidogo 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 ili ije ikusaidie hapo hapo baadaye. Na kuna benefit nyingi sana zinapatikana za matibabu, zipo nyingi sana, si ukipata ajali kazini na vitu kama hivyo ambavyo vinapatikana ndani ya mfuko wa NSSF. Sasa unasema ni ziada wanafanya kwa vitendo kwamba sasa hivi ishi huku, ishi sehemu nzuri, utaweza kuwa na kipato kizuri kwa sababu unakaa kwenye nyumba nzuri. Mwenyekiti amezungumza hapa, hata ufanisi wako unaongezeka, unajua unapoishi kwenye ghorofa kama ile hapa, wewe mwenyewe unajisikia ni kwamba mimi ni mmiliki. Na uzuri mwingine ni kwamba hatutishani tena kuhusiana na swala la malipo. Ndio unaambiwa nyumba inauzwa milioni 100, uhitajiki kuilipa yote milioni 100 kwa sasa, 10% kati ya amount yote uliotajiwa. Tanguliza kidogo pap, baada ya hapo unaweza kujisikilizia kila mwisho wa mwezi. Kwa mfano nyumba yenye thamani ya juu kabisa 500,000 tu kwa mwezi. Watu wengi tunajua magorofa yalivyokuwa ya thamani hapa mjini, ilivyokuwa ghali kupanga mpaka dola 2000 3000 kwa mwezi. Leo una control tena, una control ghorofa lako mwenyewe ambalo umelinunua 500,000 tu. Una control nyumba yako mwenyewe ambayo umeinunua kwa deposit ndogo ya 10% kwa 350,000 kila mwisho wa mwezi. Unagundua kabisa kwamba kutokumiliki nyumba hivi sasa ni mambo yako tu ya dharau dharau, lakini kila kitu kimerahisishwa na kimekuwa rahisi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hili kiukweli kabisa NSSF wanastahili sifa. Big up sana kwao. Mimi ni hayo na nitakuwa ni balozi mzuri mwenye kuhubiri haya kwamba tutoke kule, kwa sababu kodi zinaumiza. Kodi ya nyumba, unakuta kodi ya nyumba unataka ulipe milioni 6 ndani ya miezi, yani ulipe leo miezi 6, kwa sababu kila mwisho wa mwezi unataka ulipe milioni 1 labda unalipa leo, wakati wewe hata unaweza kukuta hata mshahara wa mwezi huu bado hujalipwa. Mwenye nyumba anataka kodi yake advance ya miezi 6.